And it's another time kwenye E-News ya EastAfricaTV katika zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha kutoka East Africa TV.
Aha.
Muda huu mimi naitwa Sam Misago.
Mimi naitwa Suzy aka Sorry Baby, unaweza ukaniita hivyo tu. Bana, karibu sana kwenye E-News, pia sana sana kwa Coca-Cola.
Yes, of course, asante sana kwa Coca-Cola. Tuna keep on rolling and we keep on balling. Tukiwa tuna chill na Coca-Cola, endelea kusimuka na Coca-Cola. Gonga Coke yako right now, jisikie refresh, jisikie cool, jisikie mtu poa, mtu fresh zaidi baada ya iftar yako, and that's how we do it kwenye E-News, right?
Yes.
Yes, usikose mastori makubwa kwenye E-News ya EastAfricaTV kutoka hapa hapa Bongo. AT anaahidi kuzidi kulipua mabomu,
Uongo unakera, lakini ukweli pia watu pia unakuwa unawaumiza.
lakini pia Bright bado anatumia bodaboda, ni msanii mkubwa tu wa R&B hapa Bongo,
Gari zipo nyingi tu, mzee ana gari nyingi. Kwa hiyo nafikiri yeye ataamua ni wakati gani Bright anaweza akapata gari gani.
na inasemekana kwamba M2 the P anapenda kurekodi bure, hata hela ya umeme achangie. Ni shai kinoma. Hii ni E-News ya EastAfricaTV bwana, kwenye KKM leo bwana.
Kutoka katika mitandao trending.
Kutoka katika mitandao wa trending Bongo ni interview maarufu ambayo ameifanya Wizkid akiwa nje ya Afrika.
Yeah, sure. Aha.
Wizkid ameulizwa of course basically kuhusiana na zile nchi ambazo ametembelea na amefurahi mapokezi yake, lakini pia ambazo anazikubali na ameitaja Tanzania.
Yes, ameitaja Tanzania, lakini pia kuna baadhi ya nchi za Afrika pia amezitaja, lakini Tanzania design kama ndo ilikuwa ni nchi yake bora zaidi ambayo ameitembelea na akavutiwa na vile vitu ambavyo viko nchini Tanzania. Kama unavyoona kuna baadhi ya wasanii wanatoka nje wanakuja Tanzania. Kwa hiyo tumebarikiwa kwa kweli, lakini sasa ubarikiwa wetu huu.
Yeah. Yes, basically Wizkid ameitaja Bongo kama ambavyo unaona kuna hiyo video clip ambayo imetrend Tanzania kwa sababu imefurahisha wa Tanzania.
What other countries that you feel like that you visit, you like, yo, this is very beautiful, and why?
Every country I've ever been to in Africa is like amazing, because to me, I'm like, yo, this is Africa.
Mm-hmm.
I've been to some places like Tanzania. I go to the beach, I'm like, whoa, looks amazing. Like I go to Rwanda, I go to, you know, I've been everywhere in Africa, almost everywhere in Africa, and I'm amazed by the things I see myself.
Okay.
So Africa is a beautiful place, man.
Ni time ya E-News Shortback. Leo tunamwangalia malkia wa Bongo Flava Lady Jaydee. Happy birthday kwa Lady Jaydee tarehe 15 mwezi wa 6.
Happy birthday.
Leo ni siku ya kuzaliwa, au unaweza kusema tunasherehekea siku ya kuzaliwa ya Lady Jaydee, right?
Yes, happy birthday to you. Na yuko Bongo kweli?
Yuko Nigeria na bebi wake. Kwa taarifa za mwisho ambazo nimezipata kuhusiana na Lady Jaydee ni kwamba yuko Nigeria, ila sina kama yuko Tanzania, ila kuna ngoma ambayo ametoa kwa ajili ya kuadhimisha siku yake ya kuzaliwa.
Okay. All right.
Kuna rekodi ambayo ameitoa, ukienda online muda huu utaipata ngoma hiyo. So shout out kwa Jide na wale wote ambao mnamsupport Lady Jaydee na muziki wake na pia kwenye maisha yake. At the same time kwenye E-News Shortback tunaye Lady Jaydee. Happy birthday to you baby girl.
Happy birthday to ya.
Nailazimisha furaha ingawa moyoni na majonzi, nani wa kunifuta machozi? Umeondoka, umekwenda mbali.
Hii ni E-News Short Back. Leo ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Queen of Bongo Flava, Judith Wambura aka Lady Jaydee, aliyezaliwa Juni 15 mwaka 1979. Komando Jide alianza kumiliki mainstream ya muziki wa Bongo Flava mwanzoni mwa miaka ya 2000 akiziburudisha nyoyo za Watanzania kupitia muziki wa R&B, Afropop na Zouk Rumba. Akiwa ni miongoni mwa wanamuziki wa kwanza kabisa wa kike tokea Tanzania kufanya muziki wa R&B. Mafanikio hayakuchelewa kwake. Mwaka 2004 aliweza kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa kuinua tuzo ya Kora kupitia albamu yake Binti, iliyokuwa albamu bora ya muziki wa R&B. Kabla ya kuanza kufanya muziki wa R&B, Commando Lady Jaydee alikuwa ni mwanamuziki wa rap. Jide anatajwa kuwa ndiye mwanamuziki wa kike mwenye mashabiki wengi zaidi tokea Afrika ya Mashariki. Zaidi anatajwa na wasanii wengi wa kike kama Vanessa Mdee kuwa ndiye mwanamuziki aliyewashawishi kufanya muziki.
Akiwa na zaidi ya miaka 17 kwenye ulimwengu wa muziki, Lady Jaydee ni mwanamuziki ambaye siku zote amekuwa akiachia hit songs kama Machozi, Binti, Usiusemee Moyo, Siri Yangu, Mawazo, Distance, Understand na mpaka sasa Kuamka Tena na Ndindindi. Hii ni E-News Short Back, Jamal, The Point 5.
Machozi, nani wa kunifuta machozi? Umeondoka, umekwenda mbali, nailazimisha furaha.
Alright, shout out sana kwao Coca-Cola. Na sasa hivi bwana, kama kawaida yetu ni time ya mastori ya town, lakini ambaye amenikindukisha leo kwenye ENEWZ EastAfricaTV ni AT.
AT of course kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV baada ya kutoa rekodi yake ya Melody, watu wamepigia mstari kwamba AT anatafuta kiki, analisaka kiki ili arudi kwenye muziki ili ngoma yake iwe hit song, lakini pia ametaja watu kibao mwana kwenye interviews ambazo anafanyiwa. Kwenye ENEWZ ya EastAfricaTV ametupa exclusive kwamba kuna mabomu kibao anayo ameyaficha huko na akiamua kuyalipua hatutaamini.
Uongo unakera, lakini ukweli pia watu pia unakuwa unaumiza. Lakini mwisho wa siku yule ambaye anasema ukweli ndio anakuja kuwa mbora zaidi kuliko ambaye atasema uongo. Uongo huwa haudumu, na tunaona hata kwenye serikali watu wameongopea mikataba, lakini leo hii watu wanaumbuka kwa sababu mikataba fake, wamedanganya serikali, wamedanganya umma. Kwa hiyo unafikia wakati ukweli unakuja kusimama, ule uongo kikaa pembeni. Ndio hivyo. Mimi nimejinusuru mwenyewe. Kwa hiyo mtu ambaye anaona eti mimi nimetumia nafasi labda ya kiki na vitu vingine, hapana. Mimi huwa sitafuti kiki. Mimi ukweli wangu mimi nazungumza chochote kinachonikalia mbele. Napenda kuwa mkweli kuliko kuwa mwongo. Wasanii wengi wa Tanzania waga ni masnitch. Mimi sio snitch. Yaani mimi ukitaka uishi sawa na mimi ukubali kwamba kama umenikosea nikwambie. Sina lengo la kugombanisha wala simcrush mtu kwa jambo lolote. Nabakia kuwa mkweli. Umenielewa? Na ukweli wangu mimi ndo utanisaidia. Sijipendekezi kwa Ali wala sijipendekezi kwa Mohamed. Lakini simshabiki, namshabikia Alikiba.
Unasema?
Sijipendekezi kwa Ali, sijipendekezi kwa Mohamed. Hata niseme niamue tena kumchukia Ali, haisaidii chochote. Lakini nabakia na ukweli wangu kwenye nafsi kwamba huyu jamaa nampenda kutokana anavyoimba, ana vitu ambavyo mimi vinanivutia. Kwa hiyo na huyu anaimba vizuri lakini ana vitu ambavyo mimi havinivutii. Lakini pia kuna watu hawavutiwi na anavyoimba Ali hata kidogo. Kwa hiyo hayo ni mapenzi ya mtu. Sasa ukizungumza hayo ndio unaona watu wanatuma watu, nende nikamtukaneni. Wanajisumbua. Najua kila kitu ninachokipanga. Yaani misingi yao ambao wanaandaa kiki leo, sijui kamkuta sijui fulani, anaoga sehemu fulani, sijui nini. Najua hiyo nyimbo ambayo nataka kuja brother. Yaani hiyo nyimbo unaotengenezea mazingira, huyu sijui ana hiki, huyu ana hiki. Najua kila kitu. Kwa hiyo waga nakaa kimya. Tena nina vitu vikubwa vya hatari, vitu vya hatari ambavyo nikivizungumza nafikiri watu hapa watakuja kuona da mwana karibu mziki. Mimi ningependa tu wawe na heshima na vitu kwenye simu yangu. Yaani nikiamua kuviweka hadharani kwenye hii mitandao aisee, nitawaumbua sana.
Mimi nitakuomba mwezi mtukufu ukiisha nikutafute tuviweke wazi.
Kikubwa ni kwamba hata wao nimewapa nafasi kama binadamu, wanaweza wakanitafuta na mimi nikawaeleza ukweli wangu. Ukweli wangu kwamba mimi siwachukii, napenda maendeleo yao ambayo wako nayo. Na mimi nafanya vitu ambavyo viko kwenye jamii. Kama sisi tunaamua kuimba serikali inakosea, kwa nini sisi tukikosea tusiambiwe? Kwani sisi ni nani? Ni watu wa kawaida ambazo tunachukua nini, tunachukua message za wananchi mtaani tunaeleta. Mimi mwenyewe mbona watu wananiambia bana Mduara wewe umekushinda, umepotea, umefulia. Na mimi nimejiimba kwenye nyimbo. Lakini ukweli naujua mimi sio ukweli kwamba hivyo vitu viko hivyo. Mtu kama Jmo amekaa miaka 11 hajasikikana. Leo anafanya vizuri. Muziki haumtupi mtu. Shabiki ananiambia mimi nina macho, macho yangu ni mazima, naona. Sasa kuna ambaye anatafuta kiki huko, kutafuta huko kiki wapi na macho ninayo? Au nyie mmeficha wapi? Labda inaweza kuwa mashabiki wameficha hiyo kiki. Sasa kila msanii anatafuta, kila mtu anatafuta kiki, kila mtu serikali anatafuta kiki. Hiyo kiki ni ukubwa gani? Ni ndogo au ni kubwa? Fili fili now. Fili fili now. Siku nikianza kutoa ushuhuda Wa baadhi ya wasanii humu na wanavyovifanya, nafikiri mtakuja kunipigia magoti. Mimi sio mtu wa kawaida kama unavyofikiria. Ukiniona nimekaa kimya unafikiri nimezaliwa na jiwe kwa sababu aliongei. Ni hivyo tu. Yaani nakuaga ni mtaratibu, huu mwezi huu nakuaga mtaratibu. Tunawaomba hala hala jamani. Ongeeni na watu wenu. Nisije nikaja nikawaadhirisha mkaja mkaona kwamba nimekuja haribia biashara yenu. Na watu wengi umo mwenu. Kwa hiyo siku nikija nikaweka vitu hadharani mambo yenu, I say, yani dunia sijui itawatazamaje. Nakaa tu kimya, endeleeni na upumbavu wenu.
Alright, Bright ni moja kati ya wasanii wa Bongo Flava ambao sasa hivi wanafanya vizuri sana na ngoma yake ambayo amemshirikisha Nandy, ambayo design kama mkaka amebadilika sana kwenye ngoma hiyo. Right, Sami?
Yes, we gotta give a shout out kwa Bright. Anaonekana kama atakuja kufanya vizuri kwenye R&B kama wakina Ben Pol, kama pia wakina Jux na Baraka the Prince.
Baraka the Prince.
Kwenye E-News ya EastAfricaTV tunafahamu kwamba Bright anasimamiwa na yule manager aliyekuwa anamsimamia Baraka the Prince, namzungumzia Mgarula, lakini Bright mpaka leo anatumia boda boda, kitu ambacho kimewashtua kidogo wale watu ambao wanakuwa wanamfuatilia na walishai kuona video zake kwenye TV.
Yes.
Of course kuna gari ambayo ilikuwa ishaachwa na Baraka the Prince kwenye management ambayo yeye aliondoka awali, so tulitegemea ile ndinga atapewa Bright, ila mpaka sasa hivi Bright ni mtu wa kuchezea vumbi sana kama wakina Sam kwenye boda boda air day air day.
Baraka the Prince.
Tumezungumza na Homeboy na amefunguka zaidi kwenye E-News.
Hapana, bado hajanikabidhi gari na nafikiri labda yeye mwenyewe atakapoamua kunikabidhi gari hayo yatakuwepo. Lakini ni Faza ambaye anasimamia kazi zangu, yeye Mgarura, Fundikira, Mkala Fundikira, Roy Sepa kwa ujumla, wao ndo wanasimamia kazi za Bright na watu wanaona nini ambacho wanakifanya. Yeah.
Lakini gari lipo naliona limepaki.
Gari zipo nyingi tu, mzee ana gari nyingi. Kwa hiyo nafikiri yeye ataamua ni wakati gani Bright anaweza akapata gari gani. Kwa watu watajua tu wakati ukifika.
Mpaka sasa hivi baba unapanda daladala ama?
Naweza nikasema daladala zinapandika, bajaji, pikipiki, nategemea kwamba nataka kufanya nini na kwa wakati gani. Kwa hiyo ikitegemea kwamba nahitaji kuwahi sehemu, naweza nikachukua pikipiki, bajaji. Nafikiri swala la bajaji halijawahi kumwacha mtu salama kwa msanii ambaye ana malengo na ana future. Kwa hiyo mimi sioni kazi kupanda bajaji wala pikipiki.
Sasa tunataka tuibrandi na bosi ana mandinga amepaki, na jingine tumeliona lilikuwa la Baraka. Baada ya Baraka kuondoka tukadhani litakuja kwako, na mpaka leo bado tukutuku zinahusika nini. Tutumie muda gani? Au wewe unadhani muda wako bado wa kumiliki gari, au unapenda kumwambia nini sasa bosi? Pengine unapata nafasi sasa kupitia EastAfricaTV E-News, lile gari ambayo atakiwa apewe Baraka limebaki uani, ukabidhiwe wewe au muda bado?
Mimi nafikiri ni wakati umefika, lakini sasa siwezi kulazimisha kwa sababu uongozi wenyewe una utaratibu wake wa ufanyaji kazi. Kwa hiyo mimi nafikiri wakati umefika, kama akiamua hata sasa hivi nitaonesha funguo pia, nitapost, watu wataona tu Bright anaendesha gari gani. Kwa hiyo hayo mambo mengine mimi naachia uongozi nini wanajua pia.
Lakini una matamanio hayo.
Hakuna mtu anaweza asitamani gari, unajua.
Shamuuliza bosi, mbona gari unipi?
Sijamuuliza kutokana yeye anajua Bright anataka kuwa wapi na ana malengo gani. Mimi nafikiri gari ni matokeo ya kazi zangu. Kwa hiyo mimi nafikiri hata kama nisipopewa na management, mimi mwenyewe naweza nikanunua, nikaingia showroom, nikachukua gari yangu, nikaning'iniza funguo. Kwa hiyo hayo yatafika tu.
Nimechoka, ninaondoka, yeah. Mimi naondoka, nimechoka, ninaondoka, we.
Yes, sabana, asante sana kwako ambao unazidi kuifuatilia E-News ya EastAfricaTV. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy na sasa hivi leo tuko na M to the P kwenye E-News. Bwana M to the P leo naye bwana. Mbona kama mambo yamekuwa sio sasa?
M to the P miongoni mwa wasanii ambaye huwa anakuwa ya pipa sana kwenda South Africa na kurudi, ana michongo yake mwenyewe ambayo huwa anafanya huko, lakini pia video zake huwa anazifanyia South Africa.
Nini?
Kwenye E-News ya EastAfricaTV Tumegundua kwamba Homeboy huyu anapenda kurekodi bure, hasa pale anapoenda Touches Records kwa Mr. T Touch.
Lakini inavyosemekana ni kwamba amefulia kiasi kwamba anakosa hata hela ya umeme ya kumchangia T-Touch ili aweze hata hizo ngoma anavyomfanyia bora, basi kuna kijikitu kidogo ambacho amekiingiza pale au?
Hem, tumsikilize M to the P kama ni kweli Homeboy huwa anapenda kurekodi bure.
Bwana, watu wakaamka kula baada ya Ramadhani, nadhani kazi mpya inakuja, kazi kali, T-Touch mule kashiriki. Yaani nawaambiaje? Usimwambie mtu, watulie 120. Vitu vikubwa vinakuja.
Kazi yako inayofuata tena umefanya kwa T-Touch, na wewe umesainiwa huko chini ya T-Touch ama
No, T-Touch ni mtu wangu wa karibu ambaye mimi mwaka huu ambaye naweza kufanya producer ambaye nafanya naye kazi kwa kifupi. Kwa hiyo mimi pale na kitu kama album kabisa namalizana naye T-Touch pale. Kwa hiyo vitu vingi vinakuja chini ya T-Touch. Kwa hiyo ni mtu wangu wa karibu. Kwa hiyo tunafanya kazi kiwana zaidi na kiukaribu zaidi. Kwa hiyo vitu vizuri vinakuja, watu wakae tayari, aniangushi T.
nini makubaliano yenu wewe na T-Touch?
Mimi ni kufanya kazi kali, mwisho wa siku mimi na yeye tunajua tunagawana vipi na tunashare vipi katika muziki wetu.
Okay, na wanaosema umesainiwa na T-Touch
Amna, so watu wasije kama nimesainiwa, ila mimi T-Touch ni mtu wangu wa karibu, wanapiga naye kazi kama family friend. Unajua mimi na T-Touch naishi kama family friend. Kwa hiyo watu wajue kama mimi na T-Touch ni family friend. Kwa hiyo kazi ya mimi T-Touch zinakuja hata usiku wa manane, tunaamshana tu, tuko ghetto, oya, tupige kazi. Maisha yanaenda.
au ndo nyinyi mpo kwenye list ya ganda la ndizi mnatereza tu?
Amna. Tunajua tuna bless kitu ambacho anafanya. Kwa hiyo itabidi tumsupport, kwa hiyo tuko nyuma yake kwa kila kitu.
Mnalipa lakini mnachangia?
Tunalipa mzee kazi, kama tunaweza kufanya video za milioni 15, 20, kwa nini tusiweze T-Touch kumgawia chake?
Nazidi kuwaonga watoto wakali, nazidi chana wale, lafu namba tulegambe twende tukalale. Ukiwa mzuri na kuonga, ukiwa mzuri na kuonga, ukiwa mzuri na kuonga.
Bana, asante sana kwa Coca-Cola na mashavu ambao umetupa kwenye E-News ya EastAfricaTV katika zile habari za burudani na pia habari za kuburudisha. Mimi naitwa Sam.
Mimi naitwa Suzy aka Sure, sana sana kwa kututazama kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Hey, what's up, what's up? It's another day. Karibu sana kwenye Hello 5 kupitia EastAfricaTV. Hapa anaitwa Mira Michael kutoka Moshi, Kilimanjaro. Anasema kwamba anasoma Kilimani Secondary School. Anamsalimu baba yake mzazi na kipenzi chake Mr. Michael kutoka Moshi, na pia anamsalimu pia mama yake ambaye anakwenda kwa jina la Gloria Michael. Amemalizia kwa kusema Hello 5. Mwingine anaitwa Justin Mligo kutoka Njombe, anawapa hi Francis Mlelwa, young sister yake Mary Goretti Mligo na Mr. and Mrs. Kepa akiwa Songwe, Anton Kepa na wana wote wa Same Boys High School, Same Boys High School. E-News ni number 1, kamalizia kwa kusema hivyo. Huyu hapa anaitwa Naji Manji wa Songea mjini. Hello 5 zake ziende kwa mama yake mzazi aliyepo Songea na baba yake mzazi aliyepo Songea pia. Amemalizia kwa kusema anawapenda sana.
E-News.